Karibu tena kupokea neno la Mungu katika siku ya leo. Huyu ni mwinjilisti Edmond Obedi na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote akipaza sauti na kusema, iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa. Siku zote tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyekufia mimi na wewe pale msalabani. Nami mpendwa, katika siku ya leo nina furaha kuweza kupata nafasi na kibali tena akuwa pamoja na wewe. Ni jambo zuri sana mpendwa, tunapokuwa pamoja kuyapokea maneno ya Mungu. Haleluya! Maana hiki ndicho chakula cha uzima. Maandiko matakatifu yanasema hivyo. Kwa hiyo na wewe unapoungana nami katika siku ya leo, ni kusimpendwa kwamba umshinde mwovu shetani. Unajua watu wanapoona mahubiri wanaona kama ni kitu cha kupoteza muda. Wanaposikia tu mtu ametaja Yesu, na ndio maana unakuta chaneli nyingi huwa za mahubiri ya kweli huwa hazina wafuasi wengi au wasikilizaji wengi. Sio kwamba sio mambo mazuri. Tunasema mpendwa, tunakuletea chakula cha uzima. Yale mengine yote hapa duniani, yani haijalishi ni nini, nasema yale mengine yote unayoyasikiliza hapa duniani ni kifo. Asijui kama umenielewa mpendwa. Yaani isipokuwa tu neno la Mungu, hiki ndicho chakula pekee cha uzima. Mambo mengine yote unayoyasikiliza, sawa, inaweza kuwa ni a personal development, sijui mambo ya biashara, sijui mambo ya ujasiriamali, sijui mambo gani ya biashara, sijui wewe yale yote unayoyataja wewe. Nasema haya yote ni kifo, isipokuwa tu neno la Mungu ambalo tunakuletea siku zote mpendwa. Maana hiki ndio chakula pekee cha uzima. Ukila chakula hiki mpendwa, au kinywa maji haya, lazima chemchemi za uzima za uhai zibubujike ndani yako. Wewe unaona mpendwa, unataabika, unahangaika, una matatizo chungu nzima, ni kwa sababu umekula ahama vyakula mengine hayo yote ya kidunia. Ndio maana una ma PhD na nini, lakini sasa umekosa chakula cha uzima. Haleluya! Na huyu ni Yesu tunayemhubiri kwako, Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa, nikutamkie baraka katika siku ya leo. Pokea baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Maana ninafurahi kuona kwamba siku zote unaungana nami kupokea maandiko neno la Mungu akutoka katika maandiko matakatifu. Mpendwa, ukumbuke mimi sijihubiri mwenyewe. Mimi siko hapa kujenga ufalme wa kwangu, maana mfalme ni mmoja, Bwana ni mmoja. Haleluya! Mkombozi wetu ni mmoja, na huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye peke yake, hakuna yeyote anayeweza kuchukua nafasi ya Yesu katika maisha yako, na isije ikatokea kamwe mpendwa, katika dunia hii nikwambie, yaani usikubali wala usiruhusu. Na hili sio jambo la kwenda kumuuliza mtu fulani akupe ushauri, unaonaje hivi, yani nimfuate Yesu, eh? Niwe mfuasi wa Yesu. Sasa ni kama nikiwa mfuasi wa Yesu niende dini gani? Maana watu wengi wanadhani kuwa mfuasi wa Yesu ni kuwa kwenye dini fulani au mwanadhehebu fulani, labda Mkatoliki au Mpentekoste, sijui Mlutherani, Mwanglikana, sijui Msabato. Wanadhani huko ndiko kumfuata Yesu Kristo. Lakini mpendwa, katika siku ya leo mimi nikuibie siri kwamba awewe kwenda kanisani, akuwa mtu wa dini fulani, yaani mpaka wengi wenu mna vyeti, nina kitambulisho, ona hiki hapa, hiki ndio cha asoma hapa, kimeandikwa ni muumini wa dhehebu la hicho kinakupeleka motoni. Maana watu wengi katika dunia hii, asiri ni hii mpendwa, wengi wenu wa dini, watu ambao ni wa kidini sana, uwe ni Waislamu, wale ambao mko kwenye madini ya Kikristo au madhehebu ya Kikristo, ni kwamba mmepoteza maisha yenu.
na hata bado hamjayapata. Hey. Na hii ndio siri mpendwa, kwa nini wewe umepoteza maisha yako na mpaka siku ya leo hujaweza kuyapata. Maana ninyi sio wafuasi tena wa Yesu. Katika siku tulizo nazo tuna wafuasi wa dini, watu walio na udini ndani yao. Na ndio maana unaona watu wanaweza kufungiwa kanisa lao wakaona kwamba tayari mwisho wa kusali umefika, kwamba tayari wamempoteza Yesu. Yaani kanisa limefungwa. Nikwambie mpendwa, yani bado huu ni mwanzo. Kama ni kufungwa makanisa, huu ni mwanzo tu mnaoona. Kama wewe hapo ulipo unaishi na umeaminishwa kwamba yani wewe kuwa Mkristo ni mpaka uwe na lijumba fulani wamejenga watu au mmejenga ninyi kwa gharama kubwa sana, alafu serikali inakuja inafunga, wewe unaona kwamba hapa sasa nimekuwa mpagani. Kuna mtu yani hapa duniani, yani yeye asipoenda kanisani anaona kama yeye ni mpagani, kwamba hamfuati Yesu. Yani wewe kweli na, yani mimi naona kweli unachokisema unamaanisha, maana wewe ni mpagani. Yani kuna watu shetani siku hizi mpaka ndani ya kanisa anaingia. Sasa wewe unaona eti kwa sababu kanisa langu au wamekufukuza kwenye kanisa, yani unaona kwamba yani nimekuwa mpagani, so sadaka sitoi, nimekuwa mpagani. Pendwa, Yesu Mungu huyu nayemhubiri hajaja kufa hapa duniani ili kwamba mpe sadaka, na hakuna sehemu yoyote imeandikwa kwenye Biblia takatifu, maandiko matakatifu. Mwache kuwa mnatafsiri maandiko matakatifu kibinadamu na kwa kutumia mawazo ya wanadamu. Oh, toa sadaka ndio utabarikiwa. Aliyekwambia usipotoa haubarikiwi ni nani? Yaani wewe uwe shetani, kwa nini hawakwambii tubu dhambi ndio Mungu akubariki? Ishi maisha matakatifu. Yaani habari za kwenda mbinguni zimeisha. Kwa hiyo watu mnaamini, oh, yani nimemwibia Mungu. Unamwibia Mungu kivipi? Mpe maisha yako, mkabidhi hayo maisha, maisha ya kwako hayo. Acha midomo midomo nini, mambo ambayo hayahusiani na kujenga ufalme wa Mungu. Lakini kwa mambo haya mengine, masadaka na nini, mnaona kwamba ni hatari. Sasa mimi nataka nikwambie wewe ambaye unaona kwamba yani usipoingia mwenye lile kanisa na watu wengine kwamba umekuwa mpagani, kwa hiyo wewe umeshajipa sura na uhalisia wako mwenyewe kwamba wewe ni mpagani kweli. Maana wafuasi wa Yesu sio watu wa ndani ya kanisa. Haipo mpendwa. Yaani wafuasi wa Yesu, nasema hivi, sio waenda makanisani. Na haswa kwa kizazi hiki wanakiita Gen Z or Gen Z. Generation Z. Kizazi kiovu sana, kizazi kibaya sana, chenye uovu wa kila namna. Sasa wewe utayapoteza maisha yako, na ulisha kuyapoteza maisha yako. Watu wengi wamepoteza maisha yao, sio kwamba hawaendi kanisani, ni watu wa dini. Na nikuhakikishie kwamba mpendwa, akuwa ndani ya kanisa, yaani unisikilize vizuri katika siku ya leo, kama kuna neno nataka ulitambue na ulifahamu leo mpendwa, ni kwamba wewe kuwa mtu wa dhehebu fulani linaongozwa na mchungaji ambaye ni mtu mkubwa sana, hata serikalini anajulikana. Mimi nataka nikuhakikishie hicho sio kigezo cha kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo wa Nazareti, yule naye mhubiri mimi. Wewe ni mfuasi wa dini, wewe ni mfuasi wa mchungaji huyo huyo, wewe ni mfuasi wa nabii huyo huyo ambaye wewe unamkubali sana. Unajua kuna watu wanakubali maneno ya mhubiri hata ambayo hayakemei dhambi, kwa kuwa anaona anasema pointi, anasema vitu ambavyo vinawapa furaha kujisikia au wanaishiishi katika muda ule. Lakini sasa wakitoka hapo hawawezi hata kumpiga shetani vita. Hawajui hata watambui vita walionayo ni vita ya namna gani. Na hawa ndio Wakristo tulio nao. Na ndio maana unaona mnapigana ninyi kwa ninyi, vita imekuwa kati yenu wapendwa. Huu ni wakati, huu ni muda wa wewe kuamka na kutaka maisha yako tena Yani maisha yako uyamiliki mwenyewe mpendwa, na hiyo haiwezekani kuyapata maisha yako mpendwa usipofanya jambo hili moja, akurejea kwa Yesu, kumkabidhi maisha yako yote Bwana wetu Yesu Kristo mpendwa. Maana wengi wenu mmeshapotea njia, mmekuwa watu wa dini. Kuwa mtu wa dini sio shida mpendwa, na shetani ana dini. Wale wanaomwabudu shetani wana dini. Tunapoongelea Freemason, Illuminati, Secret Society na mengine mengi, vyama hivyo vya kipagani vya kishetani wanavijua, na wao wanaenda wanasali kabisa mpaka wameanza kujenga mahekalu yao. Ukiangalia Marekani kabisa wanasema kanisa la shetani. Sasa wewe anaomba ujichunguze katika siku ya leo, maana ujumbe ambao ninakuletea siku ya leo mpendwa unasema hivi: njia bora ya kumfuata Yesu au namna sahihi ya kuwa mwanafunzi au mfuasi wa Yesu Kristo ni ipi? Ni ipi mpendwa? Na hii ndiyo siri mpendwa, hii ndiyo siri, ndiyo siri pekee kwa nini umepoteza maisha yako na hujayapata tena. Au ukishajua hili, au ukishajua njia hii na namna hii sahihi na namna pekee ya kuwa mfuasi wa Yesu au njia bora ya kumfuata Yesu, mpendwa, utajua ni kwa nini, yani ni kitu gani kimepelekea wewe ukapoteza maisha yako. Sio kwamba hauendi kanisani, yani umepoteza maisha yako huko ndani ya kanisa. Atusome maandiko matakatifu katika Mathayo sura ile ya 16, tutaanzia mstari wa 24 tutaishia mstari wa 26 pale. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo, na niamini kwamba ujumbe huu utakusaidia mpendwa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake. Na hapa wewe kama ni mtu mwenye akili za kuchokonoa mambo, unajiita ni mwanafalsafa, mtu ambaye anafanya akili wanaita kwa Kiingereza a critical analysis, yani una evaluate mambo, unachunguza mambo na nini. Unaweza kuanza kusema kwamba hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kwa hiyo ujumbe huu unawahusu wanafunzi wake. Na mimi katika siku ya leo nakuuliza, je, wewe hapo ulipo, wewe unanitazama, wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, je, wewe hapo ulipo ni mwanafunzi wa nani? Inajulikana tu wazi kwamba wewe ni mwanafunzi wa nabii so and so, wewe ni mfuasi wa nabii fulani, wewe unamfuata mchungaji fulani, wewe ni muumini wa dhehebu fulani na sio wa Yesu. Maana kama Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na wewe ni mwanafunzi wake sasa hivi, inamaanisha kwamba haya na wewe yanakuhusu mpendwa, wewe na mimi yanatuhusu. Anaongea na mimi na wewe katika siku ya leo. Huyu Yesu aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye aliyeshinda kifo na mauti, akawaambia wanafunzi akasema hivi, mtu yeyote. Hapa ndipo na utajua kwamba kumbe alikuwa haongei tu, hawaambii wanafunzi wake, anamwambia kila kiumbe mwenye akili ambaye yuko hai katika dunia hii. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Maneno makubwa au maneno makuu mawili hapa ambayo wewe unatakiwa kuyafuata au kuyaelewa mpendwa, na hii ndiyo siri ambayo imekufanya wewe upoteze maisha yako. Hii ndiyo siri mpendwa, imekufanya wewe ushindwe kumfuata Yesu, ukajikuta unafuata dini, unafuata nabii, unafuata mchungaji, hata mchungaji mwenyewe unamfuata hamhubiri Yesu, anahubiri sadaka. Toa ubarikiwe, inua, pata, nenda, chukua, sijui, nenda China, fanya biashara, utakuwa mtu wa nini? Oh, utaenda wapi? We pendwa, sikiliza maneno haya ya Yesu mwenyewe, anaongea na wanafunzi wake, akawaambia hivi, Mtu yeyote. Hajasema, yani hajasema kwamba hawa ni Waisraeli peke yao, hajasema hawa ni Wayunani, hajasema hawa ni wa sijui ni watu gani mpendwa. Amesema tu mtu yeyote. Na ndio maana mpendwa, injili tunayoileta ni kwa viumbe vyote hapa duniani. Haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mhubiri. Na mimi mwenyewe najihubiri mwenyewe, maana ujumbe huu unanikumbusha kitu cha muhimu sana katika maisha yangu. Sasa kumbe anasema mpendwa, anasema hivi, mtu yeyote, kama nilivyosema, hii ndio siri mpendwa imekufanya wewe unampoteza Yesu, wewe unapoteza maisha yako. Hii ndio siri imefanya wengi wenu mnapoteza maisha yenu. Yaani mnafuata dini, nyewe ni watoa sadaka, ama watoa vikumi, mna machangizo yote mnafanya, lakini bado umempoteza Yesu. Na wewe sio mfuasi wa Yesu, na wewe umepoteza hata maisha yako. Ni kwa nini mpendwa? Maana hapa amesema hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata mimi, huyu ni Yesu anasema. Kitu cha kwanza amesema hivi, amesema mtu yeyote anataka kunifuata mimi, huyu ni Yesu anasema cha kwanza cha kufanya, hajasema katoe sadaka, hajasema ukaimbe kwaya, hajasema eti uhubiri injili. Hajasema hivyo mpendwa. Maana unaweza kujiona wewe ni mhubiri mkubwa ukasema mimi ni mfuasi wa Yesu. Hajasema hayo, amesema ujikane mwenyewe. Kwa hiyo haijalishi wewe ni mhubiri kama mimi, unaweza kuwa wewe usiwe mfuasi wa Yesu. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu aturehemu. Maana hii nayo ni kali kweli kweli. Amesema cha kwanza ufanye kujikana mwenyewe. Unajua unavyojipenda wewe kama shetani, wewe unavyojipenda na sura yako, jitazame, jichunguze mwenyewe. Akasema na cha pili ambacho unatakiwa ufanye, akasema mpendwa, na ubebe msalaba wako mwenyewe. Wewe unajua maana ya msalaba? Anasema amelaaniwa yeyote excuse me, amelaaniwa yeyote mpendwa ambaye ametundikwa pale msalabani. Kwa hiyo unaona msalaba maana yake mpendwa ni mateso katika tafsiri ya kiroho. Wakristo wa leo waambie mateso, wanasema injili ambazo zipo ni za ajabu ajabu. Wanaona kwamba mateso hayawezi kuwa kati ya vitu au kati ya niseme kati ya mfumo wa maisha ya mtu ambaye amempokea Yesu. Lakini watu wanashindwa kusoma maandiko matakatifu na kuelewa na kufahamu kwamba watu wengi au watumishi, watu ambao walikuwa wanamwamini Yesu tangia hapo zamani, hata manabii wa kale huko, na wao mpendo walipitia magumu, lakini haikujalisha alikuwa magumu kiasi gani, hawakuweza kumwacha Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu hapa anasema, wapendwa, wewe kuwa mfuasi wa Yesu sio kutoa sadaka. Wewe kuwa mfuasi wa Yesu sio kwenda kanisani. Wewe kuwa mfuasi wa Yesu sio kumtii mchungaji au kusikiliza mchungaji au hawa waovu ambao wametokea katika siku tulizo nazo. Pendwa, huu uko sio kuwa mfuasi wa Yesu. Na hapa ndio nataka wewe uchunguze, je, wewe kweli unamfuata Yesu? Maana kuwa mfuasi wa Yesu au mwanafunzi wa Yesu mpendwa, asio kutoa sadaka. Kuwa mfuasi wa Yesu asio kuimba kanisani. Akuwa mfuasi wa Yesu sio kuhubiri wapendwa. Maana kuna waovu wengi ambao hata wanahubiri neno hili. Ndipo utajua kwamba mpendwa, mambo ya ufalme wa Mungu sio yale ambayo wewe unatakiwa yani upokee kutoka kwa mtu mwingine. Unahubiriwa, kisha Roho wa Mungu nampa nafasi aingie ndani yako, atawale maisha yako, akufunulie sasa, akufundishe. Haleluya, glory to God, asiri za mbinguni, na sio haya mnayoambiwa ambiwa wapendwa, sio haya unayoyajua mpendwa. Kwa hiyo haya mengine wewe unafanya ni mbwembwe Na mafundisho potofu uliosikia kutoka kwa watu wale ambao walikuwa wanalenga kipato au ni wafanyabiashara. Unajua makanisa siku hizi tulizo nazo, hayo majengo wewe unayoyakimbilia kwamba lazima na mimi niende kusali sehemu fulani, hata kama kanisa dini langu au nilipokuwa na sali wamenikataa, itabidi niende sehemu nyingine. Wewe kaa nyumbani. Maandiko matakatifu yamesema hivi, kumfuata Yesu ni kujikana mwenyewe na kubeba msalaba, mpendwa. Na kwa hapo ndo maandiko matakatifu yanasema umekuwa mfuasi wa Yesu. Na kisha maandiko matakatifu yanasema hivi, ule mstari wa 25 anasema hivi, kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini yeyote atakayapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. 26 anasema hivi, kwa maana je, itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote lakini akayapoteza maisha yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Na kuna watu hapa duniani wamepoteza nafsi zao. Kuna watu hapa duniani mmepoteza maisha yenu. Kwa nini mpendwa? Kwa sababu mnakimbilia haya ambayo yanahubiriwa katika kizazi hiki cha Gen Z. Yaani mnataka mpate utajiri na mali na kubarikiwa na kuinuliwa na kuwa watu maarufu, watu wanaojulikana kwa watu wote duniani, lakini wewe sio mfuasi hata wa Yesu Kristo, maana amesema ujikane mwenyewe. Beba msalaba, beba msalaba ndugu yangu, beba msalaba mama yangu, beba msalaba dada yangu. Oh, jikane ndugu yangu, acha hao watu wakutese, acha wakukatae, wakudharau, oh sijui nini, wakutendee maovu. Lakini mpendwa, wewe usilipe baya kwa baya, maana maandiko yanasema mpendwa, au tushinde uovu kwa wema. Mpendwa, wao wanapokutendea mabaya, wanapokutendea maovu, wewe tenda wema mpendwa, au usilipe baya kwa baya mpendwa. Maandiko matakatifu yamekataza. Kwa hiyo mpendwa, amesema, je, ni jambo gani, ni kitu gani hapa duniani ambacho wewe unakiona mpendwa kwamba unaweza kukibadili au kukibadilisha au kikachukua nafasi ya nafsi yako mpendwa katika dunia hii? Yaani wewe utoe nafsi yako badala ya kitu hicho mpendwa. Yaani kitu hicho kikipata mpendwa, kwamba ni sawa na thamani ya nafsi yako. Maandiko matakatifu yanakuuliza mpendwa, hakuna chochote, hakuna jambo lolote, sio madaraka, sio nini mpendwa, sio kuwa maarufu, hii hakuna lolote katika dunia hii. Nami katika siku ya leo ninakusihi mpendwa, ninakuita uje kwa Yesu Kristo. Acheni kupoteza maisha yenu wapendwa, maana wengi wenu mmepoteza maisha kwa sababu mnafuata hao matapeli, wahubiri wa kisasa waovu kuliko hata shetani mwenyewe. Unajua kuna watu waovu mpaka shetani anakiwatazama, anawachunguza na angalia mpaka anaogopa. Kuna watumishi mpaka yani ni waovu hata kuliko shetani mwenyewe. Na shetani anasema yani, japo na mimi nimefanya uasi mbinguni, shetani anasema sijawahi kufikia kiwango cha mtumishi yule, na anajiita ni mtumishi wa Mungu. Hao hao mnaoona wanawagawia pesa, wanawapa maji ya upako, mafuta, vitambaa, sijui nini, wanawatemea mate midomoni mwenu, eti ni upako. Mashetani ninyi, na tumekuwa tu majini majini. Pendwa, kupata maisha yako sio kwamba itatakiwa uwe na usomi wa hali ya juu. Maana ukiangalia watu wenye PhD zao, watu wenye elimu zao wanapotoshwa na hawa watu, kwa sababu haya mambo ni ya kiroho, yana nguvu kuliko elimu wewe unaweza kuipata hapa duniani. Unaweza kuwa na elimu yote zote, yani ukafika elimu ya mwisho, lakini bado lijamaa hili halijasoma hata darasa la kwanza, likakuteka wewe, likakomba mali zako zote na utajiri wako, likakufanya kuwa msukule. Wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, na unajua huu ni ukweli, maana wengi wenu mmetekwa na hawa waovu wa mwovu shetani, mmepoteza maisha yenu kwa sababu ya hawa waovu. Wapendwa, njia pekee ya kumfuata Yesu, njia pekee, ana namna pekee ya kuwa mfuasi wa Yesu, sio kwenda kanisani, sio kutoa sadaka. Ninaposema haya simaanishi kwamba Hautakiwi kuyafanya mambo haya. Pendwa, unaweza kuyafanya, lakini kumbuka tunafanya haya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na hakuna Roho au Mtakatifu ambaye anakusukumia kwenye dini, kwenye dini. Amana kwenye dini mpendwa, hakuna Yesu. Yesu sio wa dini, Yesu ni wa mtu binafsi. Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, tunaongelea kanisa ni wewe na mimi mpendwa, watu viumbe, wanadamu ni kanisa, sio lile jengo. Kwa hiyo mpendwa, wewe hapo ulipo ni kanisa tayari. Wewe na familia yako mnaweza kusali. Haleluya! Oh, Bwana Yesu atusaidie, tushinde nguvu za giza, tushinde ulimwengu na tuweze kukaa ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, na niamini kwamba ujumbe huu katika siku ya leo umeweza kufumbua kufungua macho yako ya kiroho, ukapata kuona vizuri, ukaiona njia, ukaona njia mpendwa, kwamba ufuate wapi, uende wapi, na ufanye nini, ili kwamba kweli uwe mfuasi wa Yesu Kristo aliye hai na sio mfuasi wa dini. Maana wengi wenu ni wa dini, na ninaposema mpendwa haya, sijasema kwamba usiende kanisani, lakini nakuhakikishia kwamba usianze kuwahukumu watu, mbona yule hana hata dini, hatoagi sadaka, nyumba yake mbinguni itajengwa na hela gani? Hivi ninyi Mungu hahitaji pesa mpendwa kujenga nyumba yako mbinguni. Na hayo mnayoambiwa mapendwa, hakuna aliyeenda mbinguni akarudi hapa duniani. Hayupo mpendwa, hayupo. Waache kudanganya hawa watu. Yaani uende mbinguni uanze kusema, oh, niliona nyumba fulani inajengwa, nyumba zingine zilikuwa hivi. Wewe mwache hizo ndoto za kishetani, mpeleke huko. Mimi sijasema mpendwa kwamba hiyo haiwezekani kuwa kweli, lakini acheni mpendwa, Mungu hahitaji pesa zako, na hajasema kwamba amekuokoa halafu uanze kujenga nyumba mbinguni. Hapana mpendwa, amekuokoa wewe ili kwamba uishi maisha matakatifu, na mpendwa uwe nuru, ung'ae na uangaze hapa duniani, ili kwamba watu waione nuru na waweze kumfuata Yesu. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa katika siku ya leo kuweza kupokea ujumbe huu, na usisahau akuwapa watu wengine. Sambaza ujumbe huu mpendwa, acha watu wasikilie habari njema ya ufalme wa Mungu, na sio haya mambo ya ujinga ujinga. Watu wanaongea vya upuzi upuzi, maisha ya kiduniani. Mpendwa, mambo haya yote unayoyaona yanapita mpendwa, ni ya kitambo, lakini neno hili litasimama milele yote. Na ndio maana mpendwa tunasema kwamba huu ni uzima. Na ndio maana mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba yeyote atakayopoteza au atakayepoteza maisha yake kwa ajili ya Yesu Kristo, atayapata. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu Kristo haiwezekani kamwe kupoteza uzima wako moja kwa moja, lazima utaupata mpendwa. Ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Lakini wewe ambao unapigania uhai wako, uwe na pesa, ukiwa mgonjwa uende hospitalini, pesa hizo ziweze kutumika kukutibisha sijui na nini, utaupoteza na utakufa mpendwa. Na kifo hicho kama hautakufa ndani ya Yesu Kristo, basi mpendwa ni kifo kibaya. Kwa hiyo mpendwa, ni kushukuru sana kuweza kuwapa watu ujumbe huu ili kwamba apate kumfuata Yesu. Nami nakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.